Very strong point, very strong point. Sasa tuende moja kwa moja, kuna block hapa la kwanza la Equity Market Statistics. Labda kama Ami unaweza ukatutembeza ukatuambia kuhusu hizi data na zina maana gani?
Alright, hii block ya kwanza hii ni hizi ni takwimu za soko la hisa sasa. Na tunapozungumza soko la hisa ndo hapa tunadili na hisa tu kwa sababu kuna mabondi, kuna nini. Sasa hapa tunadili na hisa tu. Kuna issue ya kwanza mwekezaji anatakiwa kujua turnover. Turnover hiki ni kiasi ama, ni ile thamani ya ile miamala iliyofanyika kwa wiki lote kwa wiki hili zima, lakini linapimwa vis-a-vis wiki iliyopita. Sasa hapa tunaona turnover ya wiki iliyopita ilikuwa roughly bilioni 4.397. Lakini kwa wiki hili tunaona turnover imeongezeka mpaka bilioni 7.57. Maanake nini? Maanake ukilinganisha na wiki iliyopita, wiki hili miamala imefanyika either mingi zaidi ama transactions zilikuwa zina thamani kubwa zaidi ambayo ikapelekea kutengeneza hiyo trilioni 7.567. Na hili ni ongezeko la asilimia 72. Maanake nini? Soko lilikuwa more active, lakini kuna ishu ya pili hii inakuwa katika shilingi ya Kitanzania, lakini kwa sababu wawekezaji vile vile katika soko la hisa la Dar es Salaam sio wa Tanzania tu, na roughly almost market participation, mambo yote yakikaga sawa duniani, foreigners ndo wanakuwaga ni players wakubwa zaidi. Kwa hiyo vile vile kuna element ya kutaja hizi namba kwa US dollars kwa sababu sio kila mtu anaweza akafanya reference kwa Tanzanian shilling. Then kuna metric ya pili ya volume. Hii ni idadi ya shares zilizokuwa traded. Sasa katika hii kwa mfano wiki iliyopita trilioni 4.397 hii ilikuwa sawasawa na hisa ngapi? Kwa hiyo unaona wiki iliyopita zilitrediwa hisa 7,186,000, lakini tunaona wiki hili kumetokea ongezeko la asilimia 58 ambapo hisa zilizotrediwa ni milioni 11.374 ambazo zikawa na thamani ama turnover ya bilioni 7.567. Sasa mwekezaji anaweza akajiuliza nini kilipelekea hichi kitu? Kitu kikubwa kilichotokea wiki hili ilikuwa ni CRDB. CRDB kipindi cha mwekezaji kwa mwaka huu kununua na akapata haki ya kulipwa gawio kilikuwa kinaisha Jumatano. Mm. Hiyo ilipelekea watu kurush kununua kabla ya hiyo deadline ili waweze kuqualify kulipwa gawio tarehe 5 Juni, sawa. Na hii nadhani ndo tabia zetu zile zile za toka high school kufanya homework dakika za mwisho na kwenye soko tu watu wanakimbilia kununua hisa dakika za mwisho, lakini hii ndio iliyopelekea.